Kama nilivyoahidi katika video iliyopita, nilisema kwamba nitatoa somo kuhusiana na vyakula wanavyotakiwa kula watu wenye damu kundi O ili waweze kuepukana na magonjwa na kuwa na afya njema. Basi leo ndio wakati mwafaka wa somo hilo. Ukweli ni kwamba kundi lako la damu linaweza kukufanya uwe dhaifu au imara katika kukabiliana na magonjwa fulani. Kwa hiyo ni vyema ukajua kundi lako la damu kama ilivyo vyema kujua mambo mengine yanayochangia kuwa na afya njema. Na suala hili watu wengi sana bado hawalifahamu. Unapojua kundi lako la damu, inaweza kukusaidia kukuza uwezo wako wa kufahamu hatari zinazokukabili kutokana na kundi la damu ulilonalo, na hivyo inakusaidia kuepuka hatari hizo kwa kutumia mtindo wa maisha unaofaa. Na ndio maana leo nikaamua kukuletea video hii ili uweze kufahamu ni vyakula gani unavyopaswa kula kulingana na kundi lako la damu. Kwa leo nitaanza na watu wenye damu kundi O, lakini katika video zinazofuata nitaendelea na makundi mengine ya damu. Lakini kabla sijaanza somo hili, naomba nikukumbushe kulike video hii na kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii. Karibuni sana. Watu wenye damu kundi O ni miongoni mwa watu ambao hawatakiwi kula vyakula vya wanga kupita kiasi. Ninaposema vyakula vya wanga namaanisha ugali, wali, viazi na kadhalika. Pia watu wenye damu kundi O inasemekana kwamba wana asidi nyingi kuliko magrupu mengine ya damu. Kwa hiyo hawatakiwi kula vyakula vyenye asidi kwa wingi. Hii ni pamoja na machungwa, maembe mabichi, mapashen, ukwaju na kadhalika. Na kutokana na tatizo hilo la uwepo wa asidi kwa wingi mwilini mwao, watu hawa huwa wanasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo na pia huwa wanasumbuliwa sana na tatizo la choo kigumu, yaani constipation. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watu wenye kundi hili la damu, epuka sana matunda yenye asidi. Watu wenye damu kundi O wanatakiwa kula matunda ambayo hayana asidi kwa wingi kama vile papai, mananasi, ndizi, matikiti maji, na haya matikiti inatakiwa ule pamoja na mbegu zake. Na pia kama ukiamua kutengeneza juisi ya matunda, unatakiwa unywe yote kwa wakati huo na sio unatengeneza ya wiki au siku kadhaa. Unapofanya hivyo unakuwa unaharibu maana nzima ya matunda. Na hapa naomba niweke wazi hili kwa sababu watu wengi hawalifahamu. Juisi inapokaa muda mrefu inakuwa inapoteza virutubisho vyake asilia. Kwa hiyo, ili uweze kupata virutubisho vyote katika matunda, hakikisha unapokamua juisi unakunywa yote siku hiyo hiyo. Unapozidi kuiweka labda sijui siku 3, siku 5, inazidi kupoteza virutubisho vyake, hivyo unajikuta unakunywa tu makapi. Na hii si tu kwa wale wenye group O, hii inawahusu watu wote ambao ni wapenzi wa kunywa juisi. Hakikisha unakunywa juisi fresh, yani ya leo leo. Wanaume walioko katika kundi hili la damu wanahitaji protini kwa wingi zaidi kuliko wanawake. Hii ni kutokana na kuhitaji nguvu kwa sana katika shughuli zao na miili yao kwa ujumla. Mara nyingi watu wenye damu kundi hili wanapenda sana kula nyama yenyewe, hasa ya mbuzi na ya ng'ombe ya kuchoma. Na watu wenye damu kundi O, vyakula vinavyowasaidia au wanavyohitaji sana mwilini ili waweze kuwa na afya njema ni matunda, matunda ambayo hayana asidi kwa wingi, mboga za majani, protini kwa wingi, yaani nyama, maharage, mayai, maziwa na kadhalika. Kwa hiyo kama wewe una damu kundi O, ukizingatia hayo niliyoyataja, utaweza kuwa na afya njema na kuweza kuepuka magonjwa mengi ambayo yanaweza kuepukika. Kwa ujumla, magonjwa mengi yanaweza kuepukwa kwa kuzingatia usafi wa mwili na mazingira, mlo kamili, yaani kula kulingana na uhitaji wa grupu au kundi lako la damu, kufanya mazoezi, kupunguza uzito uliozidi na kuepuka matumizi ya tumbaku, pombe pamoja na dawa za kulevya.